Kuilinda ni kama rasilimali ya utulivu wa jamii yoyote. Jamii ambayo kwamba watu wake hawaaminiani ni jamii inayoishi katika qalaq, inayoishi katika wasiwasi, ni jamii inayoishi na maana kutokuwa na amani. Ndugu Waislamu, ni sehemu ya sheria kumtengeneza muumini kuwa ni mtu mwenye kuwa na sifa ya kulinda amana, mpaka imefika ni sehemu ya alama ya imani ya mtu, mpaka iwe kwamba ukifika mahali ili tumpime mtu kwamba ana imani au la, mpime tu katika anapopewa amana, kuilinda kwake, anailinda vipi? Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Hii ni sehemu ya vipimo vya watu wenye imani. Ndugu Waislamu, tukija katika kulinda hii amana, hapa inapita katika akili zetu, kwa sababu kulinda amana imewekwa ni mazingira ya amana ya kifedha, kupewa mtu kitu, mali uihifadhi. Lakini amana, ndugu Waislamu, ina mafhumu shamil, mafhumu wasi', ina ufahamu mpana zaidi, inakusanya hivyo unavyofikiria navyo ni mali, bali mpaka inaingia katika kulinda majukumu. Kulinda majukumu yako ni sehemu ya amana, bali kulinda hata dini ni sehemu ya amana. Ndugu Waislamu, Uislamu umeleta Waislamu kuishi kama vile ni kiungo kimoja. Ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul muslimina, mfano wa Waislamu, fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim, katika kuonana kwa huruma, katika kupendana kwao na kuonana kwa huruma, kamathali ljasadi lwahid, ni sawa sawa na kiungo kimoja, kama vile kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka udhun tadaa lahu sairu al-a'dha bisahri walhumma, kiungo kimoja katika kile kiwiliwili kikiumwa, basi kiwiliwili chote kinakesha usiku na kupata homa. Waumwa kidole lakini hulale, mwili mzima haupumziki. Hii ndio hali ambayo kwamba Uislamu umetaka kuujenga huu umma kuishi nayo, bali katika kipimo cha mtu imani yake na kuwa wewe kweli ni Muislamu au la, unaangaliwa ni kiasi gani wewe unajali ya wenzi wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man lam yahtamma bi umuri almuslimina falaysa bimuslim, mtu ambaye kwamba hana himma na mambo ya Waislamu huyo si Muislamu. Kwa hiyo Uislamu umetengeneza miongozo na sheria na tabia kwa Waislamu ambazo kwamba zinadhamini watu kuishi kwa amani na hali ya kuwa wanahisi hawana wasiwasi. Ndugu Waislamu, tukija katika swala la utunzaji wa amana, tumezungumza kwamba utunzaji wa amana katika Uislamu hauko katika kutunza mali au fedha au kitu kingine chochote kinachoonekana, bali inakwenda kuvuka mpaka katika mtu nafsi yako wewe mwenyewe. Hata ile nafsi yako ni amana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukumbuke ndugu Waislamu, chochote ambacho kwamba kina thamani basi hiyo ni amana, kuanzia wewe mwenyewe nafsi yako, cheo chako, majukumu yako utakaopewa, yote hayo kama unavyoona mali ni amana, basi nayo pia hizo ni amana. Ndugu Waislamu, hata watoto ambao kwamba wako chini yako, familia ambayo kwamba wewe unaiangalia ni amana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile sheria za Mwenyezi Mungu katika kuzitekeleza na kuzitetea zisivunjwe ni amana mbele ya sheria. Haya yote haya ni kama alivyokuja katika Qur'ani pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina yahmilnaha wa yashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka hii sheria zake.
Namna ya kuishi mwanadamu kwa mujibu anavyotaka yeye ni amana sisi, kwamba lazima tutetee mfumo wanaotaka yeye sisi tuishi, tuwe tunautetea. Ndugu Waislamu, tukija katika maudhu hasa ya hotuba yetu ambayo kwamba leo imegusia ni swala la amana ya nafsi yako we mwenyewe. Ndugu Waislamu, ni sehemu ya tuweza tukasema vita za kifikra ambazo kwamba Waislamu tumepigwa nayo vita mpaka wakati fulani tuweza tukasema tuelekee wengine kushindwa. Ni swala zima la hii kampeni ya uhuru usiokuwa na mpaka kwa mwanadamu. Imefika mahali kuletewa sisi siasa na sera ambazo kwamba wasiokuwa na dini na ambao kwamba hawautakii ubinadamu kheri, kutuletea sera ambazo kwamba mwisho wa yote ni kuangamia. Imefika mahali ukiachilia haya ya sasa ambayo kwamba ametoka mambo ya ndoa jinsia moja na nini, lakini wenzetu wamefika huko kuwa na uhuru wewe kukatisha hata maisha yako. Una uwezo wa kwenda mahakama ukakiri, mimi bana nikifika umri fulani nipeleke hospitali, basi sitaki tena kuishi duniani, na yakahesabiwa yale maamuzi yako sahihi na yakalindwa. Haya yote ni ule mfumo wenyewe uliotengenezwa kwamba mwanadamu ana nini? Ana uhuru wa kufanya anachokitaka chochote bila mpaka. Uhuru huu wa kibinadamu ambaye kwamba hana busara yote wala haoni mbali, Uislamu haukumpa mwanadamu. Mwanadamu ana uhuru, lakini una mipaka. Katika eneo ambalo kwamba lina mipaka yake ni nafsi yako wewe mwenyewe. Wewe hii nafsi yako pamoja kwamba ni wewe mwenyewe wajihisi mimi hii ni mimi, kwa nini uniingilie? Hilo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuwekea nini? Mipaka. Ndugu Waislamu, utaangalia katika sheria swala la nafsi ya mwanadamu limepewa kipaumbele, likawekewa sheria, likawekewa mazingira ya kuhakikisha linaendelea kuwepo. Swala la kuwepo kwake ikawekewa sheria ya ndoa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwepo baina ya wanaume na wanawake, amesema amesifu kwamba min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, kwamba kaeka hii kuwepo mwanamume na mwanamke na kuoana na kuzaa ni sehemu ya ishara zake, ni sehemu ya ishara zake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhamini uwepo na kuendelea kwa nafsi kwa kuweka sheria na kuweka maumbile ya mwanadamu kumtaka mwenzake wa jinsia ya pili kuhakikisha mwanadamu anaendelea kuwepo. Lakini vile vile imewekwa ni sehemu ya kimaumbile kuwa wewe wataka kula, wataka kunywa ili uendelee kuishi. Kinyume chake, ukifika mahali mimi najidhuru kwa kutokula, unaingia kwenye haramu. Ukila hata vile ambavyo kwamba ni vya halali, lakini kwa kula kwako kwa mujibu wa afya yako wajidhuru, pia ni haramu, pamoja na kwamba ulichokitumia ni halali. Madam tu wajidhuru nafsi yako, tayari kimebadilika hukumu kutoka halali kwa wengine, kwako ni nini? Ni haramu. Na chochote ambacho kwamba kina hukumu ya kwamba kina madhara, utakikuta kwenye sheria ni chenye kukatazwa. Hayo yote ni kuilinda nafsi. Vile vile, ndugu Waislamu, katika sheria utakuta vimehifadhiwa au zimetengenezwa sheria za kuhifadhi usalama wa nafsi za watu, ikiwemo idara za udhibiti wa uhalifu, ikiwemo labda makadhi, mahakama ya kadhi, hata jeshi la polisi. Lakini vile vile kubanwa kwa kutungwa sheria ambazo kwamba zinapelekea watu kuvunja amani na kupoteza nafsi za watu, ikiwemo ndani yake kumzulia mtu uongo, kutukana na mambo mengineyo. Haya yote haya, ndugu Waislamu, ni katika baadhi ya viashiria kwamba sheria inailinda nafsi. Vile vile, ndugu Waislamu, katika kuangalia kiasi gani Uislamu umeizingatia sana hali ya nafsi, ikaweka sheria ambazo kwamba zinaifanya nafsi iwe murtah, ikampunguzia makali, Ya yale mambo ambayo kwamba wakati fulani anakuwa ni mazito. Mfano kwenye safari umepunguziwa wewe, hata funga si wajibu kwako kufunga funga ya Ramadhani, maadamu huko kwenye safari una uwezo wa kufuturu, lakini swala yako una uwezo wa kupunguza, so yani umepewa kabisa ruhusa ya kupunguza kutoka raka 4 mpaka raka 2 na kuzichanganya baina ya swala mbili, madhuhuri na alasiri, magharibi na isha. Yote ni kulinda nafsi kwamba isipate uzito hata katika kutekeleza iliyokuwa ya wajibu. Ndugu Waislamu, vile vile ikawekwa katika sheria kwamba katika moja ya makosa makubwa katika yanayoangamiza, yanayofanana na shirki, yanayofanana na uchawi ni kuua. Katika almubiqat, katika yanayoangamiza ni kuua. Na hapa kuua, imma kuua nafsi ya mtu mwingine au kujiua wewe mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala, tuingie kwenye hii ambayo kwamba ya kuua mtu mwingine. Qur'an imekuja kuonyesha kiasi gani ukali wa kosa hili, ukubwa wa kosa hili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adhaban 'azima. Mwenye kumuua mwenye mu'min kwa makusudi, basi malipo yake yeye ni moto wa jahannam, atakaa humo milele, na Mwenyezi Mungu amemghadhibikia, amemlani na amemwandalia adhabu kubwa. Mwenyezi Mungu kaisifu hii adhabu kuwa ni kubwa, ina maana ni kubwa kisawasawa. Yeye mwenyewe ni mkubwa, basi na alichokisifu kuwa ni kubwa ni zaidi ya hivyo unavyofikiria. Vile vile katika sheria zikaja kuwepo kwa kisasi. Kuwepo kwa kisasi ni sehemu ya kuonyesha kiasi gani Uislamu na sheria zake zimekuja kuilinda nafsi. Kisasi ni haki ya yule ambaye kwamba ameuawa kwa makusudi, na ni kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kisasi ndio kuna uhai. Ni kwa sababu kama hangekuwa hakuna kisasi, basi ulimwengu leo ungekuwa umetawaliwa na fawdha na fujo. Vile vile ndugu Waislamu, umefika mahali kuiokoa nafsi ambayo kwamba inaweza kufika mahali kuwa yadhulumiwa au kuuawa, ni wajibu kwa yule mwenye uwezo, bali hata wewe yule ambaye kwamba ameonyesha kabisa ishara zote za kwamba ataka kudhuru, ukamuwahi wewe kumua, sheria imekulinda wewe, huhesabiwi umeua, madam viashiria vyote vinaonyesha kwamba aliingia ili akudhuru. Mfano wa mtu ambaye kwamba ameingia kama jambazi, ameingia na panga, ameingia na bunduki, ambaye kwamba yeye usipompa utokacho anachokitaka atakuua. Wewe kumuwahi, huhesabiwi umefanyaje? Umeua. Yote nini? Ni sheria kulinda nafsi. Vile vile ndugu Waislamu, hata kufika mahali vilivyokuwa vya haramu, mfano nguruwe au nyama ya maiti, hivi vyote haviruhusiwi. Lakini ukifika mahali uko porini, wafa njaa, hukukuta isipokuwa kile ambacho kwamba kimeharamishwa, Uislamu bado umeweka sheria ili uiokoe nafsi, utatumia bila kuwa umependa wala kuvuka mpaka kwamba kimekutosha kilo moja wewe ukala kilo 3 kabisa, umetumia fursa. Yote kuonyesha sheria kiasi gani inalinda nafsi. Tukija hili ambalo kwamba mara nyingi lajengewa mazingira kwamba ni kama ni uhuru wa mtu kwenye nafsi yake, linakuja swala la mtu kujiua. Kajiua mwenyewe, shauri zake, si yeye, atalaumiwa nani? Nini nadharia ya Uislamu katika mtu kujiua? Ndugu Waislamu, tutambue baadhi ya mambo, ujijue, uyajue haya mambo. Ukiyajua utajua kwamba kujiua ni kosa au sio kosa. La kwanza kabisa, nafsi ni milki ya Mungu, si ya mtu. Nafsi hilo nayo si yako, ni ya Mungu. Wal haya, na uhai ni neema ya Mungu kwa mwanadamu. Huu uhai Anaupanga yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu kampa 100, huyu 80, huyu 70, huyu 60, huyu 50, huyu 40, huyu 20, huyu 10, 5, huyu hata afakuwa kwa tumboni kapata uhai lakini hakuzaliwa, amekufa tumboni, ametoka mayit. Hile ni Mungu mwenyewe kapanga atakavyo yeye na kwa hikma yake. Hivyo hiyo namba mbili. Lakini vile vile utambue mwanadamu uhai wake ni marhala abira, ni marhala ya kupita. Uhai wa mwanadamu ni marhala ya kupita, na uhai huu ni uhai wa manake majaribio, kuangaliwa umefanya nini. Manake nini? Kukatiza maisha yako. Nikamwambia Mungu nakatisha mtihani sifanyi, kama vile wasusia mtihani. Mungu kakupangia uishi miaka 50, mimi nasema naondoka na 25, simalizi mtihani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kashakupangia kila kitu. Vile vile ndugu Waislamu, mafhumu au ufahamu wa uhuru wa mwanadamu, ukumbuke kwamba una mipaka. Mipaka hii ni kwamba wewe ni mja wa Mungu, unalazimika kufuata sheria alizozitaka Mungu, uishi anavyotaka Mungu. Hiki ni kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekileta tuwe nacho ili kidhibiti hizi ufahamu wetu wa uhuru ambao kwamba wasiokuwa Waislamu wamepamba mpaka kwamba mwanadamu ana uhuru wa kufanya atakacho. La, katika Uislamu hatuna nadharia hiyo. Nadharia yetu, fanya utakalo, lakini ndani ya sheria. Vile vile ndugu Waislamu, nadharia nyingine ukumbuke, kufa sio kuachana na uhai. Kufa si kuachana na uhai, bali kufa ni kuachana na uhai wa dunia kuingia kwenye uhai wa akhera. Kumbuke hiyo. Kwa hiyo kwamba mimi bwana naona bora niachane na ya mambo, niwe nimemalizana na dhiki hii ya uhai ya maisha haya yalivyo magumu. Ukumbuke wewe unakwenda kwenye maisha yaliyokuwa magumu zaidi. Wewe sio kwamba wafa, wewe unaondoka maisha ya juu ya ardhi unakwenda maisha ya barzakh, maisha ya chini ya ardhi au maisha ya kabla ya kufufuliwa. Kisha baada ya hapo kuna maisha baada ya kufufuliwa, maisha ya akhera. Kwa hiyo ile nadharia yako kwamba mimi labda namaliza maisha, umejidanganya. Ndugu Waislamu, anayeua nafsi yake pia katika nadharia iliyopo katika sheria za dini, anayeua nafsi yake ameua kama vile ameua nafsi nyingine, na anabeba yote yatokanayo na kufa kwake mtu. Ikiwa kwanza umeua nafsi, pili umeiadhibu nafsi, tatu chochote ambacho kwamba kwa kujiua kwako kimedhuru watu wengine, kuanzia familia yako kupata matatizo ya kutoangaliwa, vile vile haki za wengine kupotea, yote yale ni wizr mbele ya Mwenyezi Mungu, ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, waman qatala nafsahu bishay'in udhiba bihi fi nari jahannam, atakayeiua nafsi yake kwa kitu ataadhibiwa nacho siku ya Kiyama katika moto wa Jahannam. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayeiua nafsi yake kwa chuma, basi chuma siku ya Kiyama ndani ya moto wa Jahannam atakuwa nacho, anachoma nacho katika tumbo lake kama adhabu, kuwa una moto na huku unafanyaje, unajichoma na kile ambacho kwamba wewe ulijiulia nacho. Vile vile ikiwa ni mtu ambaye kwamba amekunywa sumu siku ya Kiyama, pamoja na uwepo ndani ya moto wa Jahannam, basi utakuwa unakunywa sumu ambayo kwamba inakukata maini na kukata utumbo wako, kama vile ilivyokuwa ulivyojiua nayo ulipokuwa kwenye maisha ya dunia. Na vile vile ukiwa umejiua kwa kujitupa kutoka juu, basi siku ya Kiyama ndani ya moto wa Jahannam utakuwa na milima na majabali ambayo kwamba utakuwa wewe mbali na kuwa waungua, itakuwa wajitupa daima, waumia, wapanda tena mwenyewe, wala utapanda mwenyewe, utakuwa wajiadhibu mwenyewe.
Ni adhabu ya kudumu kwa kile ambacho kwamba wewe umejiulia nacho. Hii yote kuashiria kwamba mwanadamu kuua nafsi yake ni kosa kubwa. Hakuna swala la uhuru kwamba mimi niondoke duniani, natakia nini mimi? Ukaenda ukajinyonga, waliyadhu billah, au kufanya kitu kingine chochote. Ndugu Waislamu, katika eneo ambalo kwamba hotuba yetu leo imegusia na ambalo kwamba ni eneo muhimu sana kulizungumza, ni swala la watu kupoteza nafsi zao kupitia vipando. Bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sehemu ya rehema yake kutujalia kuwa na vipando. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Katika eneo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu katupa fadhila zake kutujalia kuwa na vipando kupitia ni farasi, iwe ni punda ambaye kwamba ametokana na farasi na punda albighal, ama kupitia vile vile punda mwenyewe. Lakini vile vile na vipando vingine Mungu alivyovisifu kwamba ambavyo kwamba hamjivijui nyinyi, ambavyo kwamba nyinyi vimekuja kuvuzuka baadaye, ambavyo kwamba ni kupitia ima bara ama pwani ama angani. Na ulimwengu wa leo vyote hakuna haja kuvitaja. Maeneo yote haya yamepiga hatua kiasi kikubwa, kiasi kwamba yani watu huko angani ambako kwamba ndio kugumu, watu wanakwenda kwa sura, yani kwa upeo. Kuna ndege, wewe leo ukienda spidi 120 kwenye gari, spidi 150 unaonekana umekwenda sana, spidi 200 unaonekana wewe ndio mwendo mwenda wazimu. Kuna wale ambao kwamba wanashindana Formula 1 zile zinaenda 300, 350, zinakwenda spidi kubwa, lakini ukienda angani inakwenda spidi 800, kilomita 800 kwa saa, kilomita 900 kwa saa. Lakini kuna binadamu Mwenyezi Mungu kamuumba na akili na elimu imeendelea. Kuna hizi supersonic zinafika mahali, zinafika, ziko ambazo kama ni jet zinafika kilomita 2200 kwa saa. Kwa hikma yake kamwezesha mwanadamu kuvivumbua. Lakini sasa vyote hivi ni Mwenyezi Mungu kama alivyosema, hii ni neema zake na ni zina, vile vile ni pambo kwetu. Watu usafiri wanapenda, kila mtu apenda chombo chake. Sasa hizi ni neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka iwe ni kama sababu au wasila wa kuenjoy maisha, kuwa na furaha ya maisha, lakini siwe ni vyombo vya kuwafanya watu watoe nafsi zao au roho zao. Ndugu Waislamu, hapa tunazungumzia moja kwa moja masuala ya ajali. Maisha haya tunayoishi, ndugu Waislamu, tukizungumzia hapa hapa Tanzania tu, ukiingilia kwenye takwimu za vifo vinavyotokana na ajali, ni takwimu ambazo kwamba zinaonyesha watu wengi wamefariki na watu kupoteza maisha yao kupitia ima vyombo vya pikipiki au kupitia vyombo vya magari. Ni takwimu kubwa. Eneo mwisho tu juzi wamekufa watu takribu 20 kwenye ajali hii moja tu. Ukiangalia ni uzembe wa mwanadamu katika uendeshaji wa hivi vyombo. Ajali Mwenyezi Mungu aliyoiandika huwezi kuizuia pale ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiandika, lakini tahadhari ni sehemu ya amri ilahi, ya amri ya Mwenyezi Mungu, wahudhu hidrakum, chukueni tahadhari zenu, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Mwenyezi Mungu kasema katika aya nyingine, wala msijipelekeeni kwa mikono yenu katika kuangamia. Maanake nini? Iwe pamoja umpata ajali, lakini pia ulichukua nini? Ulichukua tahadhari za mwisho kabisa za uwezo wako wa kibinadamu. Likitokea sasa, hiyo ni ajali ya Mwenyezi Mungu, sio uzembe wako. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hikma yake ipo wazi, wala taktulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiziue nafsi zenu. Hifdhu nafsi ni katika makasidi sharia, kuhifadhi nafsi ni katika makusudio ya sheria ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu. Kwa hiyo katika sehemu ambayo kwamba yatakiwa mtu tuwe na tahadhari nayo ni vipando vyetu. Kama unavyoona wewe hutaki kuidhuru nafsi yako kwa mambo mengine mengine yote, basi vile vile ujilinde na kuidhuru nafsi yako kupitia vipando. Kwa wale waendeshaji wa pikipiki wawe na tahadhari na kuchukua kinga, tahadhari zote za vitu ambavyo kwamba vitawasaidia kujikinga na madhara, na kwa upande wenye magari vile vile.
Ndugu Waislamu, katika eneo ambalo kwamba khutba pia imegusia ambalo kwamba ni sehemu ya watu kusababisha ajali baina katika vipando, ni kheri hii tulionayo sasa ya mawasiliano. Bila shaka ndugu Waislamu, tukumbuke mwanadamu kila atakavyokuwa na akili, lakini ana maeneo ambayo kwamba naye ana udhaifu nayo. Moja udhaifu wake, akili haifanyi kazi maeneo mawili tofauti. Ukiwa wewe waendesha gari na huku unatumia simu mfano, basi lazima moja utaluzi. Kushughulika na simu yako wewe kwa sekunde mbili tu au moja tu, basi inakutosha wewe kusababisha ajali ambapo kwa mwisho yote utaondoa nafsi ya mwanadamu, ima yako wewe mwenyewe au kusababisha na watu wengine, na pia kusababisha mali za watu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, huu ndio mukhtasar wa hotuba yetu leo iliyozungumzia kuhusu amana katika Uislamu, kutunza amana. Lakini imekwenda kutoka kwenye amana ya jumla ya vitu vyote ambayo kwamba imeingia mali, majukumu na kila kitu, mpaka amana ya nafsi yako wewe mwenyewe. Ukumbuke nafsi yako ni amana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hutokuwa na udhuru siku ya Kiyama kwamba kwa kuwa wewe ulijua mwenyewe, wewe si ulikatisha mwenyewe maisha, ashtakiwe nani? Wewe ndio washtakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Kikubwa ambacho kwamba tunagusia kwamba ukumbuke unapokuwa unatumia vyombo vya moto pale una amana ya nafsi yako na vile vile una amana ya nafsi za wengine. Umesababisha ajali, umekufa wewe mwenyewe, utabeba uzito na dhambi ya kujiua wewe mwenyewe pale unapokuwa ni kwa ajili ya uzembe, lakini vile vile inapokuwa umesababisha na wengine, unabeba na roho za watu wengine. Mwenyezi Mungu atukinge na ajali kubwa. Haya ndio ambayo kwamba imekuja katika hotuba yetu leo, ambayo kwamba imezungumzia kuhusu amana ya nafsi, kwamba hii ni amana tutakaulizwa siku ya Kiyama. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze tufuate sheria zake, tulinde amana kubwa ambayo kwamba ni ya dini na sheria, na pia tulinde amana nyingine ikiwemo ya nafsi zetu, na tulinde na kila shari ya vipando vyetu, na tupe salama ya barabara zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.